Mohamed Awadhi, ni kaimu mkuu wa shule ya Mivumoni Islamic Seminary, na tupo hapa msikitini kwa ajili ya kuhudhuria mashindano ya Qur'ani ambayo yanashindanisha washiriki kutoka juzuu mbalimbali wa shule hii ya Mivumoni Islamic Seminary. Kwanza ni kukitukuza kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Kwa hiyo katika kuadhimisha utukufu wa mwezi huu, lakini pia kuhamasisha waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kukifahamu kitabu chao, lakini pia kukisoma, kukihifadhi na hatimaye pia kuweza kukifanyia kazi katika maisha yao ya kila siku.
Jina naitwa Mwalimu Maulid Omar Abdallah, ni miongoni mwa walimu wa shule yetu hii ya Mivumoni Islamic Seminary. Mimi ni miongoni mwa walimu katika idara ya masomo ya dini hapa shuleni kwetu, na kinachoendelea mbele yenu mnachokisikia na mnachokiona ni mwendelezo wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ambayo yanafanyika kila mwaka kwa ajili ya wanafunzi wetu wa hapa kituoni. Lengo kubwa ya mashindano yetu haya kwanza ni kuwashajiisha, kuwahimiza na kuwapa moyo wanafunzi waendelee kukienzi na kukitukuza na kukihifadhi pamoja na kukisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo pia kuonesha umma wa Tanzania kwa ujumla kwamba shule yetu ya Mivumoni pamoja na sifa nyingine ambazo imejibebea, wanafunzi wanasoma na kufaulu, lakini bado wanaendelea kujifunza mambo mbalimbali ya usuyo imani zao ikiwemo Qur'ani pamoja na kuihifadhi. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo mnayaona yanaendelea mbele yenu, ni mambo ambayo tunayafanya kila mwaka na mwaka huu ikiwa ni zaidi ya miaka 10. Na utaratibu wa mashindano yetu tuna washiriki wengi kwanza wa makundi tofauti tofauti. Tuna washiriki takriban 41 ambao wameshindana katika magrupu karibia matano. Na kila grupu tutapata washindi watatu ambao kila mmoja wao atakabidhiwa zawadi yake leo.
Zipoje hizo zawadi? Unaweza ukaspecify labda?
Zawadi tulizokuwa nazo kwa mashindano yetu ya mwaka huu ni pesa taslimu ambazo kila mwanafunzi mshindi atakabidhiwa kwa ajili ya ushindi wake aliyopata. Lakini si hilo tu, hata wale ambao wameshiriki na hawakushinda na wao pia wana zawadi yao ya pesa taslimu na watapatiwa leo hii. Kikubwa tu nitoe wito kwa wengine wote, kwa shule za kiimani kama hivi na shule ambazo si za kiimani, maadili ndio msingi wa kila kitu. Kwa sisi ambao tuna imani ya Kiislamu, sisi tunaamini mtoto kimpa Qur'ani na maadili yake yatanyoka, kwa kuwa Qur'ani ndio mwongozo wetu. Na watu wengine pia kwa imani zao tofauti, na wale wengine pia ambao wana vituo au shule ambazo haziegemei upande wote, bado wachunge maadili na utamaduni ambao utakuwa ni sawa sawa, utamtengeneza mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi anapokuwa shuleni, mimi ninaamini kwamba anakuwa yupo kama jikoni anapikwa. Kwa hivyo ukimpika vizuri kimaadili atakuja kuwa raia bora baadaye, na ukimpika vibaya atakuja kuwa mwananchi ambaye haiko sawa sawa. Ni waasi kwanza tuchukulie hawa watoto ambao tunawatengeneza sasa hivi ni kama watoto wetu. Chukulia ambaye unamlea sasa hivi au unamfundisha au unayemuona mtaani kwako anapita barabarani na kadhalika, chukulia kama ni mtoto wako. Bila shaka hakuna mtu ambaye anatamani mtoto wake aharibike. Kila mmoja anatamani mtoto wake anyooke. Kwa hivyo ni vema tuwachukulie watoto hawa kama ni watoto wetu wa kuwazaa, hasa watoto wa kike, kwani wao ndio waathirika wakubwa ambapo mambo yatakuwa sio mazuri.
Farhat Ayub Juma, nipo hapa kwa ajili ya mashindano ya Qur'an na mimi ni miongoni mwa washiriki wa Qur'an. Yana manufaa kwetu sana tu kwa sababu yanatuwezesha kujua za nyuma, kutukumbusha za nyuma, ndio maana tunafanya mashindano haya. Na washauri wawe wanasoma Qur'an, wajifunze, na pia ni kufanya muraja kama hivi, wanafanya muraja alafu pia wanashiriki katika mashindano kama haya, pia inatufaa katika mashindano haya. Inatufanya sisi tuwe na manufaa vizuri, inatujenga vizuri ili tusiweze kusahau za nyuma. Malezi haya mabaya ambayo yanafanyika kwa watoto wa kike ni sio vizuri kabisa katika jamii yetu, kwa sababu watoto wengine watakuwa hawawezi kufanya kitu ambacho wanachokitaka labda, lakini tamaduni kama zingine ambazo sio nzuri katika jamii inahitajika pia kukomeshwa katika jamii yetu.
Kwa jina naitwa Ahmad Abdul Khair Ahmad, nasoma katika shule ya Mivumoni Islamic Seminary. Nipo hapa kama mshiriki wa mashindano ya Qur'ani siku ya leo, Na wenzangu wengine tukiwa tunashirikiana katika mashindano haya. Mi pia ni mshiriki wa juzuu 2 katika Qur'ani. Naambia wenzangu katika kujifunza maadili mema wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, haswa wale Waislamu wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakusaidia katika kufungua ufahamu wako, kwa sababu kile kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaelezea kila kitu mule ndani na kinakuwa kinaleta shufaa kwako.